Waligani mwanamichezo, na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Sakata la mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kulipiwa nauli kwenda kule Madiba nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kuisapoti timu yao limezidi kuiva katika mitandao ya kijamii, huku wanasimba wakija juu na kusema Yanga inapendelewa, kwa nini wao hawajalipiwa? Mengi yameongelewa, lakini pia na waziri mwenye dhamana ya michezo alizungumza jana na kusema na Simba nao watalipiwa nauli baadhi ya mashabiki kwenda kuisapoti timu hiyo. Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, yeye ameibuka na kusema baadhi ya mashabiki wa Simba waliojilipia nauli zao kusafiri kwenda kuipa sapoti timu yao nchini Misri. Ni picha aliyoiposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuendelea kusema kila shabiki amejilipia dola za Kimarekani 1200 sawa na milioni 3,126,000 kwa fedha za Kitanzania. Ili swala la serikali kusafirisha mashabiki, nitatoa maoni yangu nikimalizana na Ali. Sasa hivi akili inawaza namna ya kufuzu nusu fainali, ila msimamo wangu ni kwamba si jambo jema hata kidogo. Kwa mashabiki mpira ni starehe, hivyo serikali haiwezi kugharamikia watu kwenda kustarehe. Tena bora ingekuwa imetoa usafiri tu, lakini wametoa posho dola 500 kila kichwa, sawa na milioni 1,200,000. Kwa ufupi, hawa mashabiki wamenunuliwa na wanalipwa kuishangilia timu yao, na hao sio mashabiki wa kawaida, ni machawa wanaotetea maslahi ya viongozi wao. Yaani serikali imelipia machawa wa watu. Kuwalipia nauli sio kuwapenda, ni kufuga tatizo ambalo baadaye hatutaweza kulitatua. Leo unalipia mashabiki wa klabu, kesho Alikiba ataiomba serikali iwagharimkie mashabiki wake kwenda Marekani kufanya show, utamnyima? Twaha Kiduku ataomba aende kupigana Uingereza na mashabiki wake, utamnyima? Alafu nyie nyuma mwiko acheni kuzuga. Huwezi kulipia nauli watu 48 ukajidai eti unawapenda mashabiki zenu, wakati kwenye mechi yenu juzi mashabiki wameumia, wamepigwa mabomu ya machozi, watu wamepata vilema na mjasema chochote, alafu uje uzuge eti unawapenda watu wenu. Ndugu zangu wana Simba, hili swala lisiwatie unyonge na wala serikali yetu haina nia ya kufanya ubaguzi. Sisi tuendelee na utamaduni wetu kujisimamia. Tukipata msaada tutachukua, lakini katu tusilemae kusubiri dezo. We are Simba, sisi ni wakubwa, sisi ni wafalme, sisi tuna hadhi kubwa. Let's focus na mechi yetu ya Ijumaa. Au ni maneno ya Ahmed Ally baada ya mashabiki wao kutolipiwa nauli kwenda kushangilia timu yao kule Misri. Hii imekuja baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa, mashabiki ambao walikuwa wamelipia nauli zao kwenda South Africa kwa ajili ya mechi dhidi, kuangalia mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo utakaochezwa Ijumaa ya wiki hii, kulipiwa na serikali nauli hizo. Hivyo Simba nao wakaja juu na kudai kuwa huo ni ubaguzi, kwa nini wao wasilipiwe ili na mashabiki wao wakaende Misri kuisapoti timu hiyo. Ndio maana Ahmed Ally anakuja na kulalamika juu ya ishu hiyo. Baadhi ya wadau lakini pia na wanachama na mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa wamemuuliza swali kwamba mnaenda kufanya nini au mnaenda wapi mkuu? Huyo ni Privadinho akimuuliza Ahmed Ally kwamba unaenda wapi. Lakini pia Mfumao mshairi ambaye ni shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, yeye anasema nendeni Misri mkauze tende, nyie viongozi ndo mambumbu. Kama mmeshindwa Mangungu, mtamuweza naibu waziri na rais wake. Hayo ni maoni ya baadhi ya mashabiki wakijibu kile ambacho amekiandika Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba mashabiki wa klabu ya Simba wanaonewa, lakini pia ni ubaguzi kuipendelea timu moja kama serikali kuilipia nauli hadi viingilio, sio jambo jema. Hivyo alitaka haki sawa itendeke, ndicho alichokiandika kwenye kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nini maoni yako ya juu ya hiki ambacho kinaendelea cha kulipiwa nauli kwa baadhi ya mashabiki kwenda kusupport timu zao? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado ya subscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi nitakapokuwa nikikusogezea.